Na wapendwa wote mbarikiwe. Asanteni.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Keti kidogo tu. Wazee, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya wazee. Muko imara. Haleluya. Wamama hapo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mama, niinulie mkono tu, niinulie mkono mama, inua tu mkono. Ubarikiwe sana mama, ubarikiwe sana mzee. Haleluya. Wapendwa, Mungu katika roho na kweli. Naanza kwa kusema hivi. Wewe na mimi, kuna watu, kuna tabia na kuna matendo tusipoacha basi hatutawahi kuinuliwa wala kubarikiwa na Mungu. Ni lazima uache matendo fulani, ni lazima uachane na watu fulani, ni lazima uachane na tabia fulani, ndiyo Yesu akutumie na akuinue. Kama ni watu au watu ndio watakuja kushuhudia kwamba huyu kweli aliacha na sasa ni mtu mzuri. Lakini usipoacha utaendelea kuwa mshirika. Haleluya. Utaendelea kuwa mshirika, lakini uchafu wote uko wapi? Na utasumbua kweli. Nimewambia mshirika atasumbua kweli. Nataka leo niweke tofauti ya mshirika na mwanafunzi. Haleluya. Sote hapa ni washirika, sote. Lakini ndani yetu sisi washirika kuna wanafunzi. Kwa sababu mwanafunzi akifunzwa anasikia na anabadilika. Katika makanisa mengi watu ni washirika tu. Maana mshirika anaenda na dhambi zake, hata akifundishwa haachi. Hawezi kuacha. Mshirika haachi. Lakini mwanafunzi akifundishwa kitu anabadilika. Haleluya. Wacha nikwambie kuna tofauti kubwa sana kati ya mshirika na mwanafunzi. Na Yesu hakufanya wanafunzi ama wale waliokuwa wakitembea nao kuwa washirika, bali aliwafanya wana. Tumehubiriwa hapa, kuna andiko katika Warumi 6, Warumi 16 mstari wa 17. Nataka unisomee hayo maandiko alafu nilete mtu wa kuomba. Twende kwa haraka, mbona uko peke yako? Wengine wameenda wapi? Warumi 16 mstari wa 17 inasemaje?
Inasema, ndugu zangu, nawasihi waangalieni wale wafanyao fitina,
Ndugu zangu, nawasihi waangalieni wale wafanyao fitina
mambo ya kukwaza kinyume cha mafundisho
na kukwaza kinyume cha mafundisho mliyojifunza, mkajiepushe nao.
mliojifunza, mkajiepushe nao.
Haleluya. Waangalieni wale ndugu ambao wako kinyume na wafanyao fitina, mkafanye nini? Mkajiepushe nao. Nimekwambia kuna watu lazima uachane nao. Si lazima uwe rafiki ya mtu fulani, si lazima. Haleluya. Kuna watu na tabia na matendo lazima uache, ndiyo Mungu akuinue na ushuhuda wako uje utolewe na hao hao uliowaacha kwamba fulani amebadilika. Haleluya. Hapa tunaambiwa kuna watu wenye fitina ambao sisi tunapaswa kujiepusha. Haleluya. Na kuna tabia iko ndani yako wewe saa hii, hiyo tabia achana nayo. Haleluya. Kuna matendo yako ndani yako, achana nayo ili Mungu akutumie vizuri. Haleluya. Siku moja nikawaambia wapendwa, na huwa napenda kurudia ingawaje wengine huwa hamnielewi. Kuna wakati unahitaji kufanya vita na nafsi yako. Unaingia maombi ya kufunga ukimwambia Yesu, sitaki tena kusengenya, sitaki tena wivu, sitaki tena udaku. Yaani uko kwa maombi hapo, umefunga hapo, na unamwambia Yesu, mimi sitaki vita, mimi Yesu nataka niwe mpole tu. Na hiyo ni maombi unaendelea, hata kama ni 24 hours unajitakasa. Haleluya. Unafanya vita na nafsi. Yesu peke yake ndiye tumaini.
O Yesu peke yake ndiye tumaini. Yesu peke yake ndiye tumaini. O Yesu peke yake ndiye tumaini. Yesu peke yake ndiye tumaini. Haleluya, haleluya. Haya mambo ni madogo madogo, lakini kuna watu watabaki na uchafu siku zote na wanaingia kanisani. Fanya vita na nafsi yako. Ukiingia kuomba, mwambie Yesu, napigana vita na roho yangu hapa ndani, hapa ndani patakasike kwanza, ndio nianze huko nje. Haleluya. Ikiwa umeingia kufunga, mwambie Yesu, sitaki kuongelea watu, hapana, mimi sitaki, niondolee roho ya masengenyo. Itatoka, itatoka, maana uko vitani na wewe mwenyewe. Kama vile mtumishi alivyofundisha, sisi mambo mengi tunabandikia wengine, lakini hatujiangalii. Kwanza wewe fanya vita ndani yako, uko sawa, ndio uangalie mwingine yuko namna gani. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, kuna watu si lazima wawe marafiki zako. Wacha nirudie hii. Kuna wakati niliwaambia ya kwamba ukisengenya na mtu umekuwa mtumwa wake. Hiyo kama unanielewa. Mimi nikisengenya na Elena hapa na nimwambie mambo yangu ya kwangu na yeye aniambie ya kwake, nimekuwa mtumwa wake. Elena hata akikosea hapa sitamwambia, nitamwambiaje na atatoboa? Nimekuwa mfungwa wake. Hata akifanya jambo baya mimi siwezi, hata siwezi kumgombeza. Na hiyo ndio iko katika makusanyiko. Uliropokwa mambo mengi, ukaongea mambo mengi, ukaongea mengi, hata ukimuona yule anayekosea mliongea naye unasema siwezi kumkanya, siwezi kumtamkanyaje, na mimi mwenyewe nilimwambia yale ya kwangu. Haleluya! Siri moja, wacha mdomo, wacha kusengenya, ongea machache na utakuwa very safe. Hata ukikaa una wasiwasi ya kwamba fulani ananijua mpaka ndani. Ama kuna watu wanaongea mambo yao bwana. Mtu anaongea mpaka mambo ya kitandani, anamwaga yote. Yeye akianza kuongea ni kuongea tu. Sasa ukiongea na mimi namna hiyo, kuna siku utanikanya. Elena, utanikanya. Ukiniona mimi ni mfungwa wako. Siwezi kuongea kwa sababu nimekuwa mtumwa. Nikiongea tu na Elena taongea ile. Kwa hivyo sasa mimi yaani unaisha, hata kama ni kuhubiri kwa sababu hayo hayo mahubiri huwa yanahusu watu, na kuna mahubiri maneno mengine yanahusu yule ambaye mliongea. Sasa hata ukihubiri umuoga tu. Haleluya, haleluya! Acha kusengenya, utakuwa very safe. Hata ukikaa una nguvu na ujasiri, maana hakuna mtu umemuongea, wewe uko very safe. Lakini tunakamatwa kwa kuongea. Utaongea, utajifunga, utaisha katika roho, maana kuhubiri si tunahubiri watu. Sasa ukihubiri kitu ambacho kimemgusa yule jamaa, atakufuata pale nje, wewe na mimi nitasema, wewe umeona, na mimi nitasema, kwisha. Haleluya, be safe ukiwa umenyamaza ki. Tumepewa masikio mawili ili tusikie sana, tumepewa macho mawili ili tuone sana, lakini tukapewa mdomo mmoja ili tuongee machache sana, na utakuwa safe. Ikiwa unaongea machache utakuwa very safe. Haleluya. Wazee mko hapa, hii kitu wanarudia, usiwahi kuwa mzee ambaye ukifika kwa wazee wenzako unaongea kuhusu mke wako. Mke wangu ni mchafu, mke wangu anatumia pesa vibaya, mke wangu sijui hivi, mke wangu hivi. Utajimaliza mwenyewe, unaisha mwenyewe, maana mmekuwa mwili mmoja na unajisengenya mwenyewe. Ya mke wako mvumilie, umbebe na umuombee, kuliko kwenda kumtangaza kwa watu. Kama ni mchafu, mfundishe usafi, lakini usitoke kukaa na wazee ukisema kwamba mke wangu bana, mimi yule tunavumiliana tu kwa sababu ya watoto, nitamfukuza mimi. Unaisha wewe, ndio unaisha. Wamama nanyi mkikaa, mume wangu hivi na hivi, sitaki kutaja hapo, acha niende hapo kwa maandiko hapo, wachana napo. Haleluya, haleluya. Twende kwa Timotheo wa pili 2:16. Nisomee Timotheo wa pili 2:16. Niko na muda kidogo. Asante Magi kwa kuniachia kama dakika kadhaa. Yesu akubariki sana.
Yesu akubariki kwa kuniachia muda.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Soma Timotheo wa pili 2:16. Kuna baadhi ya mambo tukiacha tutakuwa on the safe side, ndio haya nayazungumzia.
Kitabu ni
Kuna andiko moja limebaki. Twende.
Timotheo wa pili mlango wa pili mstari wa 16.
Ehe.
Jiepusha na maneno yasiyo na maana.
Soma na maringo kidogo, Magi, ringa kidogo bwana. Kuna mambo mengine nasomwe na maringo. Soma na maringo, twende. Ehe.
Kitabu ni Timotheo wa pili mlango wa pili mstari wa 16.
Ehe. Ehe. Ehe.
Inasema, jiepushe na maneno yasiyo na maana
Eh. Jiepushe na maneno yasiyo na maana ambayo si ya wokovu, kwa kuwa
ambayo si ya dini, kwa kuwa wataendelea zaidi katika maovu.
wataendelea zaidi katika maovu.
Maovu.
Yaani umekuta watu wanaongea maneno ambayo si ya maana wala hayahusiani na wokovu na imani yako. Hapo jiondoe, kwa sababu hao watu wataendelea zaidi kunena maovu. Sasa wewe jiepushe. Ukifika mahali mtu anasengenywa, jiepushe. Ni sawa?
Yes.
Jiepushe na maneno hayo, maana hawa wanaozungumza hayo maneno wataendelea zaidi na kufanya uovu na kuongea uovu.
Uovu.
Sasa wewe jiepushe. Si maandiko yanakwambia jiepushe bwana. Jiepushe nayo na uondoke ukakae kando.
Amen.
Wacha nikwambie, kama si mambo ya kumhusu Mungu na wokovu, ni stori za Abunwasi. Ondoka mama, ondoka mama, ondoka mzee, ili uwe mahali pasawa. Haleluya.
Amen.
Tumalize na Isaya. Isaya ameongea kitu pale. Isaya 52. Isaya 52:11. Tokeni. Yaani Isaya alianza, Isaya ni nabii, si ndio?
Yes.
Nabii alitabiri kwamba ukiona watu ni wabaya, toka, toka, toka. Ukiona wameanza tu wewe toka. Soma 52:11 Isaya.
Kitabu ni Isaya mlango wa 52 mstari wa 11.
Ehe.
Inasema, nendeni zenu, nendeni zenu, tokeni huko, msiguse kitu kichafu,
Ndio. Ehe. Ehe. Tokeni huko. Msiguse kitu kichafu.
tokeni kati yake, iweni safi ninyi mnaochukua vyombo vya Bwana.
Tokeni kati yake. Iweni safi ninyi mnaochukua vyombo vya Bwana. Nafikiri umeelewa.
Amen.
Nendeni zenu. Umekuta watu wanasengenya, nendeni zenu, wewe pita, alafu utoke huko. Msiguse kitu kichafu. Mnajua maneno machafu si ni dhambi hiyo. Hapo usihusike wala usiguse. Kugusa ni kuchukua kile kichafu uweke ndani. Haleluya. Alafu inasemaje?
12.
Atosha tu hapo hapo, ni kwako hapo. Tokeni kati yake. Huyu ni mtu mwovu anaongea, toka kati ya, usisimame hapo. Ukipata mtu anaongea mchungaji, anaongea kanisa, anaongea washirika, toka karibu na yeye. Haleluya. Wacheni niwaambie, mimi nawaambia na huwa ninaamini hivyo. Ikiwa mimi Ongoro ni mtumishi mbaya na niko kinyume na Kristo, wapendwa, Kristo anaweza kuniadhibu hata zaidi ya huko kunisengenya wewe. Huyo Kristo ana fimbo yake. Fimbo nimepewa, fimbo nitembelee. Fimbo nimepewa, fimbo nitembelee. Mamlaka ya Kristo yanaweza kunichapa. Wachana na kwamba ati mtu anasema wacha tumwangalie Kristo akitaka kunichapa mimi, hata haina haja unisengenye, nitachapwa kweli. Na huwa ninaamini hivyo, nikitenda mabaya Kristo yuko. Kwa hiyo ukiona mtu anatenda mabaya usimsengenye, Kristo yuko, wachana naye, Kristo atamwadhibu. Wewe toka katikati yake. Wacha nimalize hili andiko alafu nitashika huu mkono. Iweni safi ninyi mnaochukua vyombo vya hekalu, muwe safi.
Amen.
Ikiwa unahusika kutenda kazi mahali hapa, ikiwa unahusika kufanya chochote ndani ya hekalu, ikiwa unahusika katika huduma yoyote ndani ya hekalu, iweni safi. Kusengenya hakutakufanya uwe msafi. Wewe unatakana uwe msafi wakati unatenda kazi ndani ya hekalu. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Lakini wewe utakuwa msafi, ndugu yangu, mambo itaharibika tu. Haleluya, haleluya.
Amina.
Ni hiyo ndio ulikuwa unamalizia.
Wakati kwa ajili ya Bwana, naye atakutana na hitaji lako. Anasema na hoja zenu na zijulikane naye. Bwana anahitaji hoja ya mtu siku ya leo, ili ya kwamba ikajulikane na yeye pekee.